Hamjambo, karibuni. Leo nataka nionyeshe mchezo ambao unaweza wasaidia maishani. Niwaulize swali. Je, mpira huu unaweza toshea hapa ndani?
Labda ukatuonyesha.
Labda.
Labda nituone. Unaona? Lakini tukianza tena, sasa tunaanza tukiweka mpira kubwa, alafu tunafuata hizi ndogo, alafu hivi vitu vingine. Je, mmejifunza nini?
Kuweka vitu vikubwa kwanza.
Ama kuweka, saa zingine wafaa kuweka vitu vilivyo na umuhimu kwanza ili hivyo vingine viweze kufanikiwa.
Nyinyi mna akili sana.
Kabla hujaendesha gari, unahitaji mafuta ya petroli kwa injini yako.
Ili upike ugali unahitaji unga na vitu vingine ndio upike ugali.
Unajua timu yoyote ili iweze kufaulu inafaa ikuwe na ushirikiano baina ya wachezaji katika timu hiyo.
Tumeelewa. Wamaanisha nini?
Na furaha umeuliza hivyo. Siku moja Yesu alikuwa anaongea na mwalimu wa Kiyahudi,
Ni nini cha maana kabisa?
na wote wawili walikubaliana na majibu.
Jibu ni nini?
Hivyo ni vizuri. Na Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na hii ndiyo amri kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumpenda Mungu na kumpenda watu wengine wacha iwe kitu cha kwanza sana maishani, alafu vitu vingine hivi vyote vitafuata.
Je, wamaanisha tumpende Mungu namna hii?
Je, unapenda rafiki zako?
Ndio.
Wewe ni mwaminifu kwao? Ama wewe huwaga unawadanganya? Hiyo ni kweli. Ikiwa utawapenda na uheshimu, ona jinsi utakavyoishi nao. Unakuwa na wakati mzuri na wao, unatembea na wao, unaongea na wao, mnacheka, hata saa zingine mnalia, mnafanya kazi pamoja.
Wasema tumpende Mungu hivyo?
Ndiyo, lakini pia ni tofauti kidogo. Unakuja kumpenda Mungu kwa kuwa na wakati mzuri naye, kumsikiza, kuongea naye, kufanya kazi na yeye, kucheka na yeye na hata saa zingine kulia na yeye. Lakini uwe mwaminifu kwake.
Oh, nimeelewa. Na si kwa Mungu peke yake bali pia kwa watu wengine.
Ndiyo, kama kwa marafiki zako, kwa familia, kwa majirani na hata wale watu wengine ambao hamwajui.
Ndipo.
Unaona? Huu mpira mkubwa ni upendo wetu kwa Mungu. Hizi ndogo ni upendo wetu kwa mandugu zetu, madada na hata marafiki. Hizi ndogo ni vitu vingine vyote vya maisha. Ukivifanya hivi vitu vidogo vidogo viwe vya maana ndani ya maisha yako, basi hautakuwa na nafasi ya Mungu ndani ya maisha yako. Basi ukitanguliza Mungu kwanza na upendo kwa hao watu wengine, nafasi ya hizi vitu vingine vitapatikana. Na Yesu akasema, mkifanya hivi mtaishi. Kwa hivyo enendeni mkafanye hivyo hivyo. Asanteni na mbarikiwe.